Ndugu yangu na rafiki yangu, karibu tena. Karibu tena katika sehemu yetu ya tatu kuhusu somo la mwanaume. Sehemu ya kwanza tuliona pamoja na mambo mengi zile sifa tano za mwanaume. Tukaona ile sababu ya kibiblia ya kuitwa mwanaume. Na kama hauna hizo sifa tano, hilo jina hujalitendea haki. Utakuwa ni mvulana tu. Utakuwa ni mvulana tu. Umri ni namba tu. Utakuwa mvulana mwenye umri ulionao. Umri ni namba tu. Kuwa mwanaume, hizo sifa tano muhimu kwako. Lakini pia ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi, tukaona namna ambavyo adui anapambana na mtoto wa kiume na ameitengenezea mazingira dunia kupambana na mwanaume kutokukaa kwenye kusudi. Na tunaona leo ambavyo watu wanaotanguliwa kumezwa kwa wepesi ni wanaume, iwe kwenye siasa, iwe kwenye familia, wameshindwa kuisimamia imani na maadili ya kimungu. Pitisha sheria kandamizi za kumaliza huyu mwanaume ili Mungu asije akatawala dunia hii. Ndio tafsiri yake. Unapomaliza mwanaume kutokusimama kwenye nafasi, Mungu hawezi kutawala dunia hii. Naomba nikuhakikishie, Mungu hatawali dunia kupitia wamama, anatawala dunia kupitia wanaume. Pole kwa kusema. Utaenda kuona kwenye somo letu lingine baada ya somo la leo. Nifuatilie vizuri. Nifuatilie vizuri rafiki yangu. Ama Biblia haitasimama na miguu yake. Kama unataka Biblia isimame kwa miguu yake, ukweli huu hautabadilika mpaka Yesu anakuja. Tafuteni mambo yote, tafuteni haki sawa, tafuteni haki za binadamu mpaka utachoka. Nataka kukuhakikishia havyo vitakuwa na maana ikiwa ukweli huu utasimama. Tofauti na hivyo, dunia inaenda inakoenda. Ndio maana ya Isaya 24 aya ya kwanza na ya pili, ukiluka naenda aya ya 14 mpaka 17, anasema dunia kulewa imelewa, dunia imetumbukia kwenye shimo, dunia imechanganyikiwa, inawayawaya kama mlevi, dunia imezimia, imezimia sana. Nini? Kwa sababu wale watu walioshika maagano ya Mungu wameacha kusimama katika ukweli, wameacha kusimama katika maagizo ya Mungu, wakakaa chini, halafu mkaita haki sawa. Kifuatacho ITV, sina msaada na wewe unless turudi kwenye mstari. Amueni wenyewe. Mimi kazi yangu ni kukufundisha, uamuzi ni wako. Naweza kukupeleka punda kisimani, siwezi kukulazimisha kunywa maji. Kwa ubatizo, mimi ni kuhani, mimi ni nabii na mfalme, na natumia nafasi yangu effectively. Ninaitumia nafasi yangu kwa uaminifu. Nitatumia nguvu yangu yote, akili zangu zote, moyo wangu wote kusema ukweli, hata kufa katika ukweli. Ukinidharau au kuniheshimu doesn't matter. Kama nimefanya kweli, sina tabu. Naomba nikwambie, sehemu ile nilipozungumza kuhusu sifa tano, sifa mojawapo ilikuwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya ya 10. Kuna sifa zile tatu: mavazi, chakula, ngono. Moja ya matatizo yanayofanya wababa wanaume wengi wamepoteza uwezo wa kindoa ni pamoja na kutokula vyakula wanavyostahili. Mila na desturi za Kiafrika, sijui nchi za magharibi, mila na desturi za Kiafrika, zamani baba alikuwa anakula chakula chake peke yake. Ikaonekana baadaye katika miaka ya karibuni jambo hilo ni mfumo dume, jambo hilo ni ubaguzi, jambo hilo halina upendo. Siku hizi baba analazimishwa kukaa Na watoto kula chakula sio mbaya, ni upendo mkubwa baba kula na watoto wake, lakini baba anahitaji kula vyakula zaidi ya kile anachokula mtoto. Huwezi baba ukala chips na watoto wako usiku, ukala mchele na watoto wako usiku, halafu usiku wewe watoto wanalala, wewe unaenda kwenye kombe la dunia, unataka kwenda kupiga 2, 3, 5. Hicho kitu hakitatokea unless vyakula hivi vitazingatiwa. Baba unahitaji kula supu ya nyama nyeupe, supu ya ulimi, supu ya makongolo, supu ya kichwa cha mbuzi, cha ng'ombe na kadhalika. Unahitaji kula supu ya samaki, supu ya pweza. Unahitaji kula supu ya kuku, supu ya bata, nyama nyeupe. Ile supu ikawekwa mdalasini, ikawekwa limau, ikawekwa pilipili manga kwa mbali kama huna shida ya vidonda vya tumbo. Safi. Haukuwa mfumo dume. Huwezi kumdai kumkamua ng'ombe ambaye hukumlisha majani. Baba, unahitaji kula vyakula vitakavyokusaidia. Ni muhimu. Ni muhimu. Na ujilinde baadhi ya vyakula, kwa mfano maparachichi na papai. Ukikosa choo kwa siku moja siku mbili, kabla hujapigwa bomba, ukipelekwa hospitali watakwambia kula papai lililoiva sana, kula parachichi lililoiva sana. Sasa ukila hivyo vitu kwa wingi halafu unaingia kwenye mechi, mbona utaenda kupiga mabomu ya nyuklia tu kule? Utapiga piga mabomu ya nyuklia tu. Hivyo ukila ule kidogo sana kwa afya, hivyo sio vitu vya lazima kwako. Karanga, korosho. Karanga iwe mbichi, iwe ya kukaanga, zote sawa. Korosho iwe mbichi, iwe ya kukaanga, sawa. Korosho. Punje za maboga ziwe mbichi, ziwe za kukaanga, sawa. Ziwe unga, ziwe punje zenyewe, sawa. Asali mbichi. Asali mbichi sio haya yanauzwa barabarani, haya yameshatengenezwa, yamepikwa, yamefanyaje, acha hiyo. Asali mbichi na sega lake linachuruzika ule mchuzi. Yes, na sega au ule mchuzi. Well, unaweza ukachanganya hiyo asali mbichi na karanga. Wataalamu wanasema ukichukua maji safi, ukachukua karanga bila kuzitwanga, karanga ambazo zimekwisha menywa, ukaziweka kwenye maji safi, zikakaa siku 3, ukaweka na asali mbichi, wewe baba ukawa unakunywa nusu glass asubuhi, jioni, wewe baba utakaa kwenye nafasi kama mwanaume. Sasa tukikwambia tu haraka haraka kwamba unadaiwa vitu hivi, halafu hatujakueleza hivyo vitu unaweza kuvifikiaje, hatutakuwa tumekusaidia. Lakini pia kuna zaidi ya hapo vinavyoweza kukusaidia. Ukiweza kula nyanya chungu, nyanya chungu, acha haya ya kisasa mayeboyebo, zile za asili za zamani, zile za njano, ukiweza kuzila nyanya chungu safi, na tena ikiwezekana asubuhi, mchana, jioni, ziwepo tu kama zinapatikana. Na hapo nyumbani, hata kama hamna eneo kubwa, weka hata kwenye mfuko wa salfeti, otesha, jioni unatoa, unaingiza ndani, asubuhi unatoa nje. Hiyo nyanya itazaa vizuri tu. Hakikisha unapata nyanya chungu. Sio lazima uwe na eneo kubwa la bustani. Nyanya chungu ni muhimu sana kwa wababa, na hasa nyakati zetu. Vitu vichache vingine vya muhimu, kama afya yako hauna tatizo la pressure, kahawa just kidogo. Kahawa. Pata kahawa kidogo jioni, muhimu sana. Vitu vingine ambavyo ni muhimu katika suala la afya, huo mlo hakikisha unakuwepo mara kwa mara, ikishindikana jioni kwa jioni. Shindikana kabisa, angalau jioni kwa jioni hakikisha unapata huo mlo. Tunaamini kwamba asubuhi unakimbizana na kazi na kadhalika na kadhalika, jioni ukija pata huo mlo. Lakini ungeweza kuupata asubuhi, mchana na jioni, ungekuwa katika hali salama zaidi kwa muda mrefu. Kwa vyakula ni muhimu sana. Mama zetu wa zamani walipokuwa wanawapa baba zetu vyakula peke yao, hawakuwa wachoyo, hawakuwa na mfumo dume. Walikuwa wanaelewa kwamba huyu baba ana kazi zaidi ya watoto, kwa hiyo anahitaji vitu kama hivyo aweze kujiweka salama.
Rafiki yangu, naomba nianze sasa sehemu ya tatu ya somo la mwanaume. Hii nilikuwa namalizia sehemu ya pili. Kwa hivi kama wewe hukuwahi kufuatilia hili somo la mwanaume sehemu ya kwanza na ya pili, basi ukifuatilia sehemu ya kwanza na ya pili utapata. Sasa ninaingia sehemu ya tatu ya somo la mwanaume. Karibu tuanze pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante tena Baba yangu na Mungu wangu. Asante tena kunipatia nafasi ya kushirikisha vipaji na karama zangu kwa kanisa na watu wako. Sante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sante kwa kila mtu anayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mungu, naomba umbariki kwa muda anaotoa na kwa nia njema alionayo. Mungu, huyu mtu anapofuatilia haya masomo, ponya imani yake, ponya moyo wake, ponya nafsi yake, ponya familia yake. Mungu, mpe tena ujasiri wa kuanza upya, kwa kuwa wewe ni Baba wa huruma na rehema, kwa kuwa unawarehemu watu elfu elfu kwa vizazi vyako. Baba, ninaomba kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, kwa maombezi ya watakatifu somo na watakatifu marafiki zetu, ninaleta kila nafsi ambayo kwa sababu ya kutokuujua huu kweli, familia au mtu binafsi au taifa wameingia kwenye shida na matatizo makubwa. Mungu, ninaomba huruma na rehema yako. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, kwa ubatizo wangu naomba tena unijaze Roho wako Mtakatifu. Naomba uyaweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu, kwa ubatizo wangu niweze kulinena neno lako tena kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Kaa nasi Bwana na ukajitwalia utukufu siku ya leo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Rafiki yangu mpenzi, asante kunipatia nafasi. Leo nataka kuzungumza kuhusu sadaka ya mwanaume. Sadaka ya mwanaume. Kila mtu, kila muamini kwa imani yake anaweza kutoa sadaka, lakini mimi naongelea sadaka ya mwanaume. Ina nguvu gani? Kwa nini sadaka ya mwanaume ni ya kipekee? Naomba unifuatilie. Naomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Naongelea habari ya sadaka ya mwanaume. Ningetaka nichukue vitabu vingi kugusia habari ya sadaka ya mwanaume, lakini naomba nianze kwenye kitabu cha Mwanzo. Kimsingi ningeweza kuanza sura ya 14 mpaka sura ya 15. Kimsingi naweza kupita hizo kwenye sura hizo mbili, halafu nikachukua sadaka zingine na maelezo mengine ya maandiko matakatifu niyarudishe hapa. Lakini pia ningeweza kugusa kitabu cha Mwanzo sura ya 4, naongelea sadaka ya mwanaume. Ningeweza kugusa kitabu cha Mwanzo sura ya 21, naongelea sadaka ya mwanaume. Sadaka ya mwanaume. Mwanaume anatoa sadaka zaidi ya mahitaji yake binafsi. Mwanaume anatoa sadaka zaidi ya mahitaji yake binafsi, sio kwa ajili yake tu, zaidi ya kwa ajili yake. Na sadaka ya mwanaume ni sadaka inayoweza kuangaliwa kwa umbali mrefu sana. Shika sentensi yangu, sadaka ya mwanaume ni sadaka inayoweza kuangaliwa kwa umbali mrefu, na maanisha inaweza kutenda kazi kwa vizazi vingi, kwa vizazi vyake. Kinyume chake, huyu mwanaume ambaye hatoi sadaka sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yake hana hofu ya Mungu, hana maadili ya Mungu, inaweza kuacha madhara makubwa kwa kizazi chake. Sasa tukubaliane, sadaka ni moja tu katika Agano Jipya aliyotolewa na Yesu msalabani. Sadaka hizi zingine zote zina maana zikiunganishwa na sadaka ile. Ndiyo maana kwa Wakatoliki wanapofika kwenye adhimisho la misa takatifu na kwenye eneo linaloitwa konsekrasio au mageuzo, padre anawaalika, ndugu, salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Na waamini wanajibu, Bwana na apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Na hapo sadaka zote za huyu mtu ambazo unaweza ukazipata kwenye katekisimu kubwa namba 901 kwa kadiri ya fundisho la kanisa linavyochambua kanisa kwa habari ya sadaka, kuna mambo 8 9 pale ambayo yote kibiblia ni sadaka yanayoenda kuunganishwa na adhimisho la misa takatifu. Uchambuzi huo unanifanya nikusaidie mwanaume kuelewa sadaka ya mwanaume, nikiunganisha tafsiri hiyo iliyoko kwenye katekisimu na vitabu Biblia takatifu ambayo nitaisoma hapa. Kama utakuwa unanifuatilia vizuri, utakuwa umeelewa sadaka ya mwanaume, utakuwa umegundua. Na inawezekana baadhi ya familia, baadhi ya watu wakawa wanateseka sana kwa sababu hawana sadaka ambayo baba yao alifanya. Au kuna watu leo wana benefit lakini wanafaidi matunda ya kazi za baba yake. Kuna watu leo Mungu amewaita kwenye nafasi nzuri za serikali au za kanisa, lakini pengine baba kwa jambo fulani alilolifanya kama sadaka mbele za Mungu linaweza kukusimamisha wewe. Sasa naomba tuende taratibu, sadaka ya mwanaume. Naomba unifuatilie vizuri. Hebu angalia hii sentensi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 18. Kwanza pale kuna mazungumzo kati ya Mungu, sura ya 15, Mungu na Ibrahim na Mungu, lakini Biblia inatuonyesha malaika wale watatu. Biblia inatuonyesha ndoto ya Abraham. Mungu akasema na Ibrahimu katika ndoto, akamwambia, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mimi ndiye niliyekutoa katika nchi ya Uru wa Kananayo na kukuleta hapa upate kuirithi nchi. Na Abrahamu akamwambia Mungu, utanipa nini? Hiyo inanisaidia nini ikiwa mimi nakufa bila mtoto? Atakayerithi mali zangu ni huyu Mdameski. Na Mungu akamwambia, huyu hatarithi ila aliyetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi. Mungu akamwambia, toka nje, hesabu nyota. Ukiweza kuhesabu hizo nyota ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Biblia inasema akamwamini Bwana, naye Bwana akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Akamwamini Bwana, naye Bwana akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Alimwamini Mungu na Mungu akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kwa lugha rahisi, walikuwa wamefunga mkataba kwamba kwa hakika utapata mtoto na kwa hakika atarithi hapa. Na kwa kuwa huyu jamaa alimwamini Mungu, anaitwa baba wa imani kwa jambo hilo. Lakini angalia kuanzia aya ya 6 ya 7 na kuendelea. Mungu akamtokea tena Ibrahimu akamwambia, mimi ndimi Mungu niliyekutoa katika nchi ya Uru wa Ukaldayo upate kuparithi mahali hapa. Ibrahimu akamwambia Mungu, nipateje kujua? Hapa juu amesema alimwamini na Mungu akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Leo anasema nipateje kujua? Alimwamini nini na bado anamuuliza Mungu nipateje kujua? Mungu akamwambia nini? Lete ndama wa miaka 3, lete kondoo wa miaka 3, lete mbuzi wa miaka 3, lete hua na mwananjiwa. Na Biblia inasema Ibrahimu akatoa hivyo vyote. Swali tungeweza tukauliza, alishamwamini Mungu na Mungu akamhesabia haki. Hizi zinasaidia nini? Hizi zinakujaje hapa? Kwa nini tena anataka sadaka? Kwa nini Ibrahimu anamuuliza Mungu nitajuaje, wakati hapa juu wameshasema wameaminiana na amehesabiwa haki? Kwa nini hapa anauliza nipateje kujua? Hasa kama alikuwa ameamini na huku ajui. Na barua kwa Ibrania sura ya 11 inatuambia nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo huwezi kuyajua mambo ambayo unayaamini. Sasa kwa nini hapa anauliza hili swali tena? Naomba unifuate vizuri. Ibrahimu alitaka kumwambia Mungu, sasa mbona umeniambia vitu vikubwa lakini hatujaandikishana? Nikikupa nyumba, nikikupa gari, lazima nikupe hati au nikupe kadi au tuandikishane. Na haya maandishi ndiyo yanayothibitisha kwamba nimekupa. Kama nimekuuzia nyumba Kama nimekuuzia gari, hatuna maandikishano mahali popote, hiyo nyumba sio yako, hilo gari sio lako. Hata kama ni urithi umepewa bure, anatakiwa baba aandike. Kama ana watoto 10, halafu anasema nyumba hii au shamba hili nimempa fulani, hakuna mashahidi waliosikiliza wala maandikishano, hiyo kitu sio yako. Ibrahimu anamwambia Mungu, nipateje kujua? Maana yake hatujaandikishana. Na Mungu anasema basi nimekumbuka, kama ni hivyo lete ndama. Maana yake sadaka hii ni kufunga maagano, ni kuandikishana ili apate kuwa na uhalali wa kumiliki. Watu wengi, wanaume wengi wameshafanya mambo makubwa na Mungu, lakini hawana sadaka ya mambo hayo. Wengine wamepandishwa vyeo, hawajawahi kutoa sadaka ya kupandishwa vyeo. Wengine wamepata kazi, hawajawahi kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kazi. Wengine wamepata ndoa na familia, hawajawahi kutoa sadaka kwa ajili ya familia. Wengine wamepata watoto, hawajawahi kwenda kanisani wala msikitini kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtoto. Huyo mtoto sio wako, na ndio maana hawezi kukusikiliza. Hujawahi kwenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mtoto na ukatoa sadaka yenye heshima kwa ajili ya huyo mtoto. Ibrahimu alisema nipateje kujua kwamba namiliki hapa? Wewe hujawahi kumiliki hiyo ndoa, hujawahi kumiliki huyo mtoto, hujawahi kumiliki hilo shamba, hujawahi kumiliki. Kwa hivi hamjui namna ya kukaa na Mungu. Sadaka ya mwanaume. Hujafunga maagano na Mungu kwa ajili ya hiyo. Na naomba unisamehe, lakini mimi ni katekista Mkatoliki, nilianza kazi yangu ya ukatekista tangu miaka ya mwishoni mwa 80, kati ya 87 na 88. Nilianza utume wangu muda huo kwa kujitolea. 92 nikaidhinishwa. Nina muda mrefu nimefanya kazi jimbo la Dodoma, nimefanya kazi jimbo la Dar es Salaam, nimefanya kazi jimbo kuu la Arusha, lakini nimezunguka Afrika Mashariki kwa sehemu kubwa, mijini na vijijini. Ninao uzoefu mkubwa, ninakueleza vitu kwa uhakika. Ni watu wachache wamejenga tabia ya kufanya maagano na Mungu kwa sadaka, kwa imani, kama baba yetu Ibrahimu. Ni wachache sana. Wengi wanaishi tu kama mwanzo na sasa na siku zote na hata milele. Wamezaa, wameoa na kuolewa kama mwanzo na sasa na siku zote na hata milele. Fanya huu utafiti na kueleza, wala sitakosea. Ndoa nyingi, wanandoa wachache waliwahi kutenga sadaka tena ya heshima. Wanandoa wengi wametumia mamilioni kwa mamilioni ya pesa kwenye ukumbi, wametumia mamilioni ya pesa kwenye vyombo vya mziki, wametumia mamilioni ya pesa kwa magari, wametumia mamilioni ya pesa kuandaa hoteli za kwenda honeymoon, wametumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya vitu mbalimbali na mahitaji mbalimbali, nguo zao, pete zao, lakini hawajawahi kutumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya hiyo ndoa, kumwomba Mungu awe katikati ya hilo jambo. Na mara nyingine unakuta mpaka wanaingia kanisani hawana sadaka, wanapewa na wasimamizi au majirani pale. Mikono inatembea namna hii, mtu anakwambia amesahau, mikono inatembea, anapewa pale 2000, anaenda anaweka, ili mradi aonekane ameinuka kutoa sadaka. Ni wachache wamewahi kuitenga sadaka yenye heshima inayolingana na hilo tukio, ukilinganisha na mamilioni yanayotumiwa kwenye kumbi za harusi. Huyu mtu sijui kama anaelewa maana hiyo ndoa. Mimi kama katekista nimefundisha ndoa, nimefundisha wanandoa wengi, tumeona ndoa zinavyofungwa, nimesimamia ndoa. Nataka nikuhakikishie, wamekusanya mamilioni kwa mamilioni, hawajawahi kutoa hata fungu la 10 la hiyo michango waliokusanya. Hawajawahi kumtolea Mungu, kuomba Mungu abariki hizo ndoa. Wao wanachojali ni matumbo yao. Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni matarumbeta. Na unaweza kukuta msimamizi au mwenyekiti wa kamati ya hiyo harusi pengine hata ni kiongozi wa parokia. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Mungu ametukanwa hivi, Mungu amedhalilishwa hivi. Hatujapata wanaume wanaojitambua, wanaoweza kusimamisha heshima ya Mungu ndani ya matukio kama haya. Matukio haya makubwa ya kihistoria, lakini ambayo Mungu hakuheshimishwa.
Wameheshimisha kumbi za watu, wameheshimisha matarumbeta, wameheshimisha mziki, wameheshimisha matumbo, lakini si Mungu. Na hizo ndoa pengine zinaitwa kwa jina ni za Kikristo, lakini ukweli hata wapagani hawezi kufanya vitu vya aibu hivyo, maana wapagani matambiko yao wanatoaga ng'ombe, mbuzi, lakini Wakristo wanapoenda kuomba misa anaweza akatoa shilingi 2,000 mpaka sura yake inafanana na 2,000. Rafiki yangu, mimi naomba nijitolee kusema hili jambo. Naomba nitumie ubatizo wangu kushirikisha ukweli huu, na nitaimba ukweli huu. Mwenye kusikia atasikia. Nitaimba, nitasema, nitapiga kelele kwa moyo wangu, kwa nguvu zangu, kwa akili zangu zote. Nitafanya hivyo na nitafanya. Na wewe unayenisikiliza, mimi nimewaambia watoto wangu wa kike kwa wa kiume, wakitaka kuoa na kuolewa, na mimi kama wanadhani nina nafasi kwenye maisha yao, neno la Mungu linavyosema, mimi ndio nitakayeamua namna ya harusi zao zitakavyokuwa. Kama wanajigharimia wao na wanafanya kinyume cha mafundisho yangu, mimi sio mshiriki, na nitakuja kama mgeni. Nikishiriki nitakuja kama mgeni, kama nina nafasi. Hivi vitu lazima vitazamwe. Sitakubali kuendeleza utamaduni wa kipagani ndani ya Ukristo, na tena zisizo njema, kwa kuwa hata maombi yanayoombewa katikati ya siku ya misa ya hiyo ndoa huwa wanasema wawarithishe watoto wao mila zilizo njema za wazee wao. Sasa hapo hakuna mila njema hapo kwenye hayo matukio ninayokueleza. Sadaka ya mwanaume hapo, mwanaume mwenye hofu ya Mungu, mwenye uhusiano wa Mungu, sijamuona hapo. Hapo naona vibaka tu, naona matapeli tu. Kama umekaa na mwanaume mwenzako mnatazama hili fundisho, mwambie wazi jirani yako huyo, mwambie kibaka mwenzangu unasikia hiyo? Mwambie wazi, we kibaka mwenzangu unasikia hiyo? Mwambie. Hapo sijaona mimi sadaka ya mwanaume. Abraham alipotoa hiyo, Biblia inafundishaje? Biblia inafundishaje? Mungu akamwambia Abrahamu, uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yao, watakaa huko, watateswa kwa muda wa miaka 400, kisha nitawachukua na wale watu waliowatesa nitawahukumu, halafu nitawarudisha hapa, watarithi mahali hapa. Hii sadaka aliyoitoa Abrahamu hapa ndiyo sadaka inayotoa unabii wa hii habari. Sasa naomba unisikilize vizuri. Wakati Mungu anatoa unabii kwa agano la sadaka hii, alikuwa anatoa unabii Ibrahimu akiwa hana mtoto. Mtoto amepatikana sura ya ngapi? 19. Kwa sababu sura ya 18 anasema mwakani saizi. Sura ya 19 mtoto anapatikana. Biblia yangu kama haijasema uongo, muda huu Abraham akiwa anafunga haya maagano alikuwa na miaka 90. Mpaka muda mtoto anakuja kuzaliwa sura ya 19, kama Biblia yangu haisemi uongo, Abraham alikuwa na miaka 101, kwa kuwa Biblia inasema sura ya 18 Abraham alikuwa na miaka 100. Kwa hivi kutoka hii sadaka mpaka kupatikana kwa Isaka kuna miaka 11. Piga hesabu, andika hapo chini, miaka 11. Biblia yangu inaonyesha Isaka aliishi kati ya miaka 160. Jumulisha pale. Mzee Isaka akamzaa Yakobo. Biblia inaonyesha Yakobo aliishi miaka 130. Ongeza pale. Biblia inaonyesha wana wa Israeli wakakaa kule miaka 420. Ongeza pale. Biblia yangu inaonyesha wakati Mungu anawachukua kutoka Misri na anawahukumu Misri kwa ajili ya hiyo, na sadaka ya mzee Abraham bado inawatetea hawa katika nchi ya ugeni, wakachukuliwa kutoka Misri kurudi, walitembea jangwani miaka 40. Ongeza pale. Jumulisha pamoja sadaka aliyotoa Abraham sura ya 15 iliishi hiyo miaka Zaidi ya miaka 440 mpaka 60, na hiyo miaka yote sadaka hii ilikuwa inatetea sadaka ya mwanaume. Ni kuonyesha kitu kingine kuhusu sadaka ya mwanaume. Sura ya 14. Wakati Ibrahimu ametoka kupigana na wale wafalme, Biblia imesema nini? Biblia imefundisha nini? Alikutana na Melkizedeki. Soma kuanzia aya ya 17 mpaka aya ya 10 ya 20. Biblia inatufundisha Abraham alitoa fungu la 10 kwa Melkizedeki. Huyo Melkizedeki ni nani? Hapa katika sura ya 14 Biblia imesema huyo Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Nenda barua kwa Waebrania sura ya 7. Biblia inatufundisha nini? Inasema siku ile huyo Abrahamu alipotoka kuwapiga wale wafalme, alipokutana na Melkizedeki akatoa fungu la 10. Huyo Lawi mwenye haki ya kupokea fungu la 10 ambaye alikuwa ni ukoo wa kikuhani, alikuwa katika viuno vya Ibrahimu bado katika ile aya ya 10 sura ya 7. Alikuwa katika viuno. Na kwa kuwa haikanushiki kwamba mkubwa anabariki mdogo, kwa kuwa Melkizedeki alimbariki Ibrahimu, huyu Lawi alibarikiwa akiwa katika viuno vya baba yake, akiwa katika viuno vya babu yake. Embu angalia, Abraham alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa Lawi na ndugu zake. Baraka, Lawi alibarikiwa katika viuno akiwa bado kwenye viuno vya Yakobo, Yakobo akiwa bado kwenye viuno vya Isaka, Isaka akiwa bado kwenye viuno vya Abraham. Kumbe kwa sadaka hii maagano na baraka zilitembea kwa huo umri. Mwanaume, unapotoa sadaka kanisani, unapotoa fungu la 10 kwa ajili ya kazi alizokubarikia Mungu, mpaka watoto walioko kwenye viuno vyako wanatoa sadaka, wanatoa hiyo fungu la 10. Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma ametoa kitabu kinachoitwa Mwelekeo, na humo ndani amesisitiza na kufundisha kuhusu fungu la 10. Unapokuta kuna bado watu wana mioyo migumu, hiyo sio kwa hasara yako wewe, ni wewe na watoto walioko kwenye viuno vyako. Hata kama we ni mzee, walitoka kwenye viuno vyako. Unapotoa hizo sadaka, unawasaidia wanao, wajukuu na vitukuu na vining'ina na vilembwe na vining'ikizi wapate hiyo baraka. Kama hujui hicho kitu, pole sana. Sadaka ya mwanaume, sadaka ya mwanaume, hutoi mavuno, pole sana. Sadaka unayoitoa kanisani Jumapili hailingani na baraka alizokupa Mungu. Pole sana, pole sana, pole sana, nakupa pole, pole sana. Unapigizana kelele na mkeo anapopeleka sadaka kanisani, unamlaumu, unaona kama anamalizia fedha kanisani. Pole, pole sana, pole sana. Wewe baba, sadaka ya mwanaume inasema, inasafiri, inanena, inadai, inaachilia baraka, inafungulia mahusiano ya mbingu na hao watoto na hao wajukuu na hao vivyo vitukuu na hivyo vining'ina na hivyo vilembwe na vilembekizi. Sadaka ya mwanaume. Pole sana. Mke wangu na watoto wangu wanajua kwamba tunaweza kukosa sukari nyumbani, tunaweza kukosa hiki, lakini kiwango cha sadaka Jumapili wanajua kwamba mume wangu kwa hili hapana, na mke wangu hawezi kukasirika. Hiyo imeshaingia ndani yake, na yeye mwenyewe ananikumbusha baadhi ya mambo kuhusu sadaka. Sadaka ya mwanaume. Lakini pia kuna sadaka ya mwanamke, nitakuja kukuonyesha tukifika hiyo sehemu. Na sadaka ya mwanaume imebeba nini? Nimekwisha kuonyesha Mwanzo 14, Mwanzo 15, nimeunganisha na waraka kwa Waebrania sura ya 7. Ninavyo vitabu vingi ningeweza kukuonyesha, hivyo kwa leo vinaweza kukutosha, na Mungu akubariki. Baba, asante. Sante kwa kila mwanaume anayefuatilia masomo haya. Sante kwa kila mwanaume ambaye Mungu moyo wako unamwelekea, moyo wake unakurudia. Sante kwa kila mwanaume ambaye ameelewa umuhimu wa kukubariki wewe, wa kukutolea wewe, wa kukurudishia wewe shukurani. Sante Mungu na Baba yangu mwema kwa kila mwanaume ambaye ameelewa thamani ya kukutolea. Mungu, wafungulie baba hawa na wanaume hawa macho na masikio ya ndani. Liruhusu neno lako liwaponye. Ruhusu Mungu mabadiliko yafanyike, mabadiliko yaumbike upya. Baba, waumbie moyo mpya na roho mpya, kama alivyokuomba Daudi katika Zaburi ya 51 akisema, E Mungu, uniumbie moyo mpya na roho mpya. Nami nakuomba e Mungu, muumbie huyo baba moyo mpya na roho mpya. Iumbie hiyo familia moyo mpya na roho mpya, lakini waponye hao watoto ambao baba yao hakujua namna ya kusimama, hakujua namna ya kukuheshimu, hakujua namna ya kukushukuru, hakujua namna ya kukutolea. Na leo watoto hawajaishi kiagano na wewe, wanatembea tembea, wanakwenda kwenda kwa kupapasa papasa, kwa kuwa hakuna sadaka ya baba iliyowathibitisha. Mungu, naomba huruma na rehema yako. Bariki kila baba na mwanaume anayenisikiliza. Mfungulie neema, baraka, hazina na madirisha yako ya mbinguni. Damu yako Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili inene mema juu ya huyo mwanaume ambaye Mungu moyo wake unaenda kubadilika na anaenda kuwa mtu mwingine katika kujitoa na kukutolea wewe. Wabariki wote ambao wamejitolea kutusapoti kwa hali na mali, waliotusaidia kupata maeneo, waliotusaidia kupata viti, waliotusaidia kupata wanaotusaidia, wanaoendelea kutusaidia kwa ajili ya vyombo vya muziki, wanaotusaidia kwa ajili ya kupata tabernakulo na monstrance, waliotusaidia kujitoa kwa hali na mali, waliotushauri pia. Mungu wabariki. Baba, nakurudishia sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi cha rehema. Ninaomba na kukushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana.